The word of God.
Liishi neno la Mungu.
Live the word of God.
Liishi neno la Mungu.
The word of God carry the power.
Neno la Mungu limebeba nguvu.
All the power of God is living in the word of God.
Nguvu yote ya Mungu inaishi ndani ya neno la Mungu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
I don't know what I'm saying.
Sijui kama unaelewa ninachokisema.
That's why I want you to understand.
Ndio maana nataka uelewe.
If it was not God, you could not be here.
Kama asingekuwa Mungu usingekuwa hapa.
So I'm uplifting your faith and to acknowledge your faith that God is fighting your battle.
Kwa ninainua imani yako na kwamba ujitambue mwenyewe kwamba Mungu anapigana vita yako.
So if it was not God, we could not be there.
Kwa kama asingekuwa Mungu tusingekuwa pale.
We could not be there.
Tusingekuwa pale.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Meaning it was a serious battle spiritual.
Ilikuwa ni vita kumaanisha rohoni.
But God Almighty, God Almighty, oh my God, you need to trust the God whom we serve.
Lakini Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye uwezo, Mungu wangu, unahitaji kumwamini Mungu unayemtumikia.
As he said, his name is Jehovah when he is mighty to save.
Kama alivyosema, jina yake ni Mungu neno, ana uwezo wa kuokoa.
You should not worry.
Usiwe na wasiwasi.
He's a promise maker.
Ni mtimiza ahadi.
What the word is saying.
Hasira yao ilipowaka juu yetu, papo hapo maji yangelitugharikisha, mto ungalipita juu ya roho zetu, papo hapo yangalipita juu ya nafsi zetu maji yafurikayo. Na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao.
Unasikia, ahimidiwe nani?
Bwana.
Ahimidiwe Bwana asiyetutoa kwa nini? Mawindo. Kwa nini? Kwa meno yao. Ahimidiwe, Daudi anasema, ahimidiwe Bwana asiyetutoa kwa mawindo kwa meno yao. Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe.
You don't know what is happening spiritual.
Haujui kinachoendelea rohoni.
David, he was saying this word, he was not in heaven.
Daudi alipokuwa anasema hili neno hakuwa mbinguni.
He was living in this world.
Alikuwa anaishi hapa duniani.
He was living here.
Alikuwa anaishi hapa.
Kama kuna watu ambao wanakuinda, there are some people, they are targeting you
Kuna watu ambao wanakulenga kila siku,
every day, but they cannot catch you.
lakini hawawezi kukukamata.
Why?
Kwa nini?
Because God, he cannot allow it.
Kwa sababu Mungu hawezi kuwaruhusu.
There's some people, they are fighting for your destiny every day.
Kuna watu wanapambana na hatima yako kila siku,
But because of God, there is no way they can catch you.
lakini kwa sababu ya Mungu hakuna namna ya kukukamata,
Because God is on your side.
kwa sababu Mungu yuko upande wako.
There are some people, they don't even to have job.
Kuna watu ambao hawataki hata uwe na kazi, hawataki hata ufanikiwe,
They don't want even you to succeed. But because we have God, and God, he cannot allow it.
lakini kwa sababu tuna Mungu na Mungu hawezi kuwaruhusu.
If God, he could allow it, I could not be here.
Kama Mungu angeruhusu, nisingekuwa hapa, usingekuwa hapa.
You could not be here. Today, me and you, we could not be here.
Leo mimi na wewe tusingekuwa hapa
If God, he could allow them to catch us.
kama Mungu angewaruhusu watukamate.
But because the God whom we serve,
Lakini kwa sababu ya Mungu tunamtumikia, ni Mungu mpenzi wetu, ndio maana hakuruhusu, hakumruhusu shetani atukamate, hakuwaruhusu watukamate.
he's a lovely God. That's why he did not allow it. He did not allow devil to catch us. He did not allow them to catch us. Why?
Kwa nini?
Because his love to us is unbreakable love.
Kwa sababu upendo wake kwetu ni upendo usiovunjika.
His love to us is unchangeable love.
Upendo wake kwetu ni upendo usiobadilika.
He will never change. He will keep remaining God forever and ever.
Hawezi kubadilika. Ataendelea kuwa Mungu milele yote.
Why you worry as a Christian?
Kwa nini una wasiwasi kama Mkristo?
Enjoy God's presence.
Ufurahie uwepo wa Mungu.
Enjoy God's favor.
Furahia kibali cha Mungu.
Enjoy every day.
Furahia kila siku.
Don't worry about tomorrow.
Usiwe na wasiwasi kwa habari ya kesho.
As long you have faith in Christ,
Kwa kuwa una imani katika Kristo, inatosha.
it is enough. Everything is settled.
Kila kitu kimekaa sawa.
Everything is settled.
Kila kitu kimekaa sawa.
Remember one thing.
Kumbuka jambo moja.
He will not surrender battle.
Yeye hakukabidhi vita, na kamwe hawezi kuikabidhi vita yako.
And he will never surrender your battle. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
If you have your sons or your children, devil is fighting for them.
Kama una mwanao ama watoto wako, shetani anapambana nao.
My dear, that battle is going to be over.
Rafiki yangu, hiyo vita inakwenda kwisha.
It's going to be over.
Inaenda kwisha.
It's going to be over.
Inaenda kwisha.
It's going to be over.
Inaenda kwisha.
Because we are serving a mighty God.
Kwa sababu tunamtumikia Mungu mwenye uwezo.
And he will never surrender.
Na kamwe hawezi kukabidhi.
He will never surrender our battle to devil.
Hawezi kukabidhi vita vyetu kwa shetani.
He will never, he will never, he will never.
Kamwe hawezi.
So keep acknowledging God.
Kwa endelea kumtambua Mungu.
And keep knowing yourself that if it is not God,
Na endelea kutambua wewe mwenyewe kwamba kama asingekuwa Mungu, na kama asingekuwa Mungu, usingekuwa hapa.
and if it was not God, you could not be here. You could not live today. You could not see today.
Usingeishi leo. Usingeiona leo.
Because of him, That's why we are seeing today.
Kwa sababu yake ndio maana unaiona leo.
Remember David, he was a great king and a richest man and a very anointed man.
Kumbuka Daudi alikuwa mfalme mkuu na tajiri sana na alipakwa mafuta mengi sana.
But there was some battle he faced when he was in this world.
Lakini kuna baadhi ya vita alipitia alipokuwa hapa duniani.
But God Almighty, he did not allow devil to catch him.
Lakini Mungu mwenye uwezo hakumruhusu shetani kumkamata.
He released his word.
Aliachilia neno lake.
This word is the strength to our life now.
Hili neno ndio nguvu kwenye maisha yetu sasa.
Now we know God will never allow and he cannot allow
Sasa tunajua Mungu hawezi kuruhusu, hawezi kumruhusu shetani kutukamata
devil to catch us. Never and ever.
kamwe milele yote.
If we have that word, no matter what problem can come in your life,
Kama una hilo neno, haijalishi tatizo gani itakuja kwenye maisha yako,
you will never give devil glory.
hawezi kumpa shetani utukufu.
Because sometimes as a Christian,
Kwa sababu wakati mwingine kama Wakristo,
small things or small pain,
vitu vidogo ama maumivu kidogo tu
we give devil glory.
tunampa shetani utukufu.
You don't know how far you are between you and devil.
Haujui ni umbali gani uliopo kati ya wewe na shetani.
You are very far.
Uko mbali sana.
You and devil, you are very far.
Wewe na shetani mko mbali sana.
Very far.
Mbali sana.
Very, more than you think.
Zaidi unavyofikiri.
You and devil, you are very far.
Kati ya wewe na shetani mko mbali sana.
That's why you're breathing today.
Ndio maana unapumua leo.
If you and devil could be close,
Kama wewe na shetani mngekuwa karibu, usingekuwa hapa leo.
you could not be here today. Clap a hand to Jesus Christ.
Piga Yesu makofi.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Give God praise again.
Mpe sifa Mungu tena.
Give God praise again.
Mpe sifa Mungu tena.
And acknowledge that if it could not be God,
Na utambue kwamba kama asingekuwa Mungu, tusingekuwa hapa.
you could not be here.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.